Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ili tuende against chama au kujipanga dhidi ya chama. Hatujai kufanya jambo la namna hiyo. Sasa ombwe siku zote wanasema shetani hupita sehemu ambayo inanyufa. Ili ombwe la maneno kushoto na kulia, muda mwingine namtengeneza shetani na majaribu ya kuamua kupita katikati. Na ndio maana unaona sasa ukifanya hivi linazushwa kushoto, ukifanya hivi linazushwa kushoto. Na mimi nimekuja hapa, wengine wanasema tumeambiwa wale wanatangulia nyinyi mtaenda mwishoni. Unampigia kwenye simu kesho anakuambia bwana, mbona mheshimiwa nimeapiwa kabisa kwamba sisi tunatangulia wewe unakuja. Basi pia nichukue fursa hii kuwaambia kwamba mimi Boniface Jacob si hami na wala sina mpango huo, sijawaza, sijafikiria wala sina mpango huo. Mimi ni kijana wa chama. Mwaka huu 2025 natimiza miaka 20 ndani ya Chadema. Na haimaanishi kwamba ndani ya Chadema kwamba mambo ni mazuri au kwamba tunafaidika sana, si kweli. Mimi ndani ya chama hiki sijawahi kupata kazi ya kuajiriwa. Na mimi ujumbe wa kamati kuu wa kwanza ule ujumbe wa kamati kuu, mkija vikaoni angalau kuna posho mnapewa ya nauli ya kuja na kuondokea, chakula mnakikuta, ukumbi mnakuta. Mimi kwa ujumbe wa kamati kuu uliopita nikiwa kama mstahiki meya wa Ubungo na Kinondoni, orodha ya kulipwa mimi kamati kuu nilishaondolewa, sijawahi kulipwa. Kwa kwenye vikao popote vikifanyika naenda kwa nauli yangu na shiriki bure. Tulisema ambao wenzetu hawana uwezo wa kujimudu wataendelea kulipwa na chama posho. Hali kadhalika hata sasa hivi vikao vya kamati kuu vinafanyika. Vikifanyika popote, kuna baadhi ya watu sisi hatuendi kwenye meza ya malipo, ni aibu. Kwa hiyo hatuko Chadema kwamba kuna hela au kuna mrija wa hela unapata fursa yoyote, kwamba ndani ya Chadema kuna siku nimelipwa 300,000 400,000 kwa kazi yoyote iwe ya makao makuu au ya kutumwa. Haijawahi kutokea tangu ni chama hiki. Lakini angalau nina fadhila kwamba chama hiki kimefanya leo tunakutana na watu, tunakutana na mawaziri leo wanatusalimia kwa heshima. Kama sio Chadema hii tungekuwa wapi? Kwa hiyo leo 2025 mimi natimiza miaka 20 ndani ya Chadema. Nikaanza maisha upya tena. Nishakuwa na watu kwenye familia na hakuna watu wamepitia magumu kuliko sisi wengine, ni vile tu sio waongeaji. Kuna siku natoaga mfano wa namna ambavyo mtu anaweza kukutana na magumu na ukaya sustain bila watu wa nje ku. Mimi nishakutana na shinikizo la familia niache siasa. Na walikuwa na hoja kweli kweli, na kila siku nakutana kwenye vikao nawaambia ni mfano wangu kwamba kuna siku hapa niliitwa makao makuu pale Kinondoni kukisaidia chama, baadaye polisi wakawa wananitafuta, nimejificha, chama kaniambia jitokeze. Kipindi kile katibu mkuu Dr. Slaa. Nikashawishiwa nijisalimishe siku ya Ijumaa, nikaomba nijisalimishe Jumatatu, akasema kama ndo naogopa polisi. Nikasema basi nijitokeze. Kujitokeza nikaenda Central wiki mbili pale. Wiki ya tatu tumepandishwa Kisutu. Na ile kesi pamoja na kuomba wanachama nijitokeze nisaidie chama, tulikuwa watatu, wawili walikuwa maafisa wa makao makuu. Mtu ambaye alikuwa afisa wa makao makuu nilikuwa mimi peke yangu. Nyinyi mnakumbuka tumeenda Kisutu pale kwa hakimu 2012 nafikiri au na 13 na 14. Palikuwa na hakimu mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Rolande Lema. Tumefika pale tunaambiwa tumeshtakiwa mashtaka yetu, imefika muda wa zamana. Wale maafisa wa makao makuu barua zipo, mimi sina. Tunatoleana macho mahakamani mle. Sasa familia yangu ipo inaona Chadema imeandaa barua kwa ajili ya watu wengine, lakini mwenzetu mtoto wetu au ndugu yetu kasahaulika. Na Mungu mkubwa, hakimu akasema mimi sina muda wa kutoa zamana robo robo. Hao wanaenda wote jela, wakikamilika watakuja kutoka wote. Tukaenda wote Keko na wenzangu wawili. Nimetoka pale ndugu wamenuna, ndio mambo gani? Kama kwenye siasa wenzao wanakusahau hivyo, na wao ndio walikupigia simu ujisalimishe. Mwaka mmoja mbele, hiyo si 2014.
2015 Desemba, 2016 Januari, na kuhamia Kinondoni, nimekuta wamepika mbuzi pale na pilau, nikawakumbusha. Mlivyokuwa mnaniambia niache Chadema. Kwa hiyo up and downs kwenye siasa zina na kuwepo maumivu na furaha kwenye siasa. Hatusemi kwamba ukibaki Chadema tunakuahidi itakuwa ni pepo au ni mbingu. Utakutana na vichwa ngumu huku, kila mtu kapinda, si ndio? Utaenda kikaoni utakutana na wenzio watakubaruza kweli. Lakini wewe kila ukiguswa kanigusa hapa, mimi naacha siasa, unaacha siasa. Ukiacha ni wito wako tu mwenyewe umeamua uache, lakini sio kwa sababu kuna mtu amekusababisha uache. Kila mtu kama alivyoingia Chadema na anaweza kutoka kama vile alivyotoka Chadema. Lakini isitengenezwe nadharia kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, itakuwa ni jambo baya sana. Na mimi niseme kwamba kama watu wanahama, wahame kwa sababu zao, haina shida. Najua viongozi wengi na waandishi wa habari kwa wananiuliza, msimamo wangu ni huo kwamba asihame kwa kusingizia kubaguliwa, kunyanyaswa, kufanya nini. Na tena wanasema matusi, nimeuliza matusi gani? Wanasema Mbowe anatukanwa sana. Nikaangalia, ndo wale nasema sasa, huyu mbona kwenye uchaguzi tulimuomba tu atoe post picha ya Mbowe akatukatalia, huyu anaogopa. Leo uchungu wa Mbowe kutukana mpaka na machama anautoa wapi? Hizo ni sababu zake zenyewe. Lakini kuondoa ile propaganda kwamba wakina Boni, wakina nani hawa wanatangulia na baadaye wote watakuja, hilo jambo halipo. Kama mtu ataondoka ni kwa hiari yake, lakini hamna mtu tumepanga wala hakuna mtu anayemtanguliza mtu sehemu aende kwa maana kesho atafata. Sisi wengine tumeamua tutakuwa Chadema, tukibaki Chadema tutakutana Chadema, tutafanya kazi za Chadema, za chama. Lakini
Naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.